Kuna kitu ambacho sikusikia, mtanisamehe sana, lakini kuhusu hela sijui kama ni like ni siri au vipi.
Haina shida.
Ningependa nijue kwanza ni mshiko gani ambao Natasha aliokubali kusema asaini mkataba. Asante sana.
Na we pia utaweza tuambia mshahara wako ni ngapi hapa hapa. Ukimaliza na mimi naongea. Sawa. Wewe tu ongea. Sitaki kunyongwa.
Dutangure kino gikorwa cy'uno munsi. Muradutunga ku mwanya, na cyane cyane murazi neza yuko ivyuma ntibisezerana, hariho ibintu bitari bike twariko turatunganya kugira ngo kino gikorwa kigende neza. Uno munsi aza kuba igikorwa kidasanzwe hagati ya Azania hamwe na n'umuririmvyikazi Natasha, aho baza gusinya amasezerano ya Natasha nk'umu brand ambassador cyangwa umu ambassadeur wa Azania. Azania isanzwe ikora ifarine nk'uko mubibona, ishobora gukora icapati n'ibindi byinshi, mikate, ariko kandi murabona hariho n'isabuni, isabuni y'ifu yitwa King Limau. Rero ayo masezerano menshi tuza kuyashikirizwa na Abdul, aza kuduha incamake, aravuga mu rurimi rw'Igiswahili, araza kuvuga, ndibaza twese ngaha turumva Igiswahili. Reka tumuhe kazi rero. Abdul, unaweza kuambia nini ambayo imetukusanyisha siku ya leo? Karibu.
Okay, kwa jina naitwa Abdul Halim Ibrahim, ni Finance and Marketing Manager hapa Azania Burundi. Kwa jina tunalotumia Burundi ni Ngagara Grain Milling Company ambayo tunasambaza bidhaa za unga wa ngano. Tunatumia mashine za kisasa kabisa ili kupata unga wetu namba moja. Lengo la kukutana hapa ni tumeamua kumchagua Natasha kwa as our brand ambassador ili aweze kutuwakilisha zaidi, kwa sababu unaweza kusema sie bado wapya hapa Burundi na bado watu wengi hawajatufahamu. Kwa hiyo nategemea kwa kupitia kwa Natasha watu wengi watazidi kutufahamu. Kwa hiyo labda una la kusema kidogo,
Amahoro mwese. Ndanezerewe cyane. Okay.
inaweza ikapita.
Amahoro mwese, mumeze neza? Ego, ndanezerewe cyane, nkaba ndabashimiye kubona mwaje kudushigikira. Nk'uko yabivuze, bwa mbere na mbere nagira nshimire ishyirahamwe rya Azania kubona yantoye nka ambassadrice cyangwa ambassadeur Wa Azania. Ndashima cyane kandi ndanezerewe cyane. Icyo novuga kuri Natasha, ndi umukozi murabizi, kandi umukozi mwiza, ndibaza bazoshima. Mbandanye. Numva mfise umunezero cyane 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 rwose. Icyo nobwira Abarundi, ndabahamagariye bose kugira bahurumbire ibihingurirwa, nuvuga gute, ibi kuri Azania, kugira bamenye ifarine, kubera bafise ifarine nziza cyane, mwabonye n'amasabuni, kandi bafise n'ibintu byinshi n'imigambi myinshi. Kugira muravye Azania yo muri Tanzania, AzaniaGroup, ni ibintu byinshi. Ni ukuvuga igihe bambwiye ati Natasha dukorane, icyo ubwa mbere nababwiye, murindire kwanza ndabi iyo farine, ndabi ibyo ari byo. Me nasanze kuri Hotel Cap du Lac Tanganyika, murabizi, nasanze kuri Hotel Cap du Lac Tanganyika batanguye kubashorera muri 2019. Mvuga oya, rero sinovyemera, reka rero jewe nyene mu nzu yiwanje ndayiteste, ndabe ifarine, ngire la bitumbura, murabizi ibitumbura, ndatangura ndakora icapati. Vraiment ni ifarine nziza cyane cyane gose, kandi benshi bazoraba sindayibona nga mu Burundi, isukuye neza, imeze neza kanovera. Rero ndabashimiye, rero nubwira Abarundi karibu kuri Azania, bazoronka ibintu byinshi kandi byiza. Murakoze cyane. Uno munsi akazina kanje ni La Azania, siko si Natasha, ni La Azania. Murakoze.
Ego, uno mwanya mwiza murashobora kumubaza Abdul ibibazo byinshi mwifuza, ariko murashobora kandi no kubaza Natasha. Umwanya ni w'iwanyu abamenyesha amakuru, kazi. Micro. Chukua ile pale utatumia wewe.
Mimi nasema okay.
Asante sana.
Ingine tabakia utakuwa nachukua.
Kwa majina naitwa Amipro na natumikia Radio Buja FM. Kwanza ni kuwapongeza Azania kwa kuweza kusign contract na msanii mkubwa sana wa hapa nchini Burundi. Ni msanii ambaye anafanya vizuri na ni msanii ambaye ametetea nchi yake mara nyingi sana na akaweza kuchukua trophy nyingi hapa Burundi pia na nje ya Burundi. Azania leo mna sign contract na Natasha. Mmesign contract ya miaka mingapi? Natasha ataweza kutumika na nyinyi nini? Ni mumeweza kusign contract Tanzania na Nandy, Rwanda mkasign na Bruce Melodie, leo mnasign na Natasha. Ni vigezo gani mnakuwa mkiangalia ili muweze kusign contract na Natasha? Na niweze kumpongeza Natasha, ni mtu ambaye aliweza kutumika kazi nyingi, tena kazi ambazo ziliweza kufikisha nchi yetu mbali. Alifanya kolabo nyingi sana. Leo kama iko anapata matunda haya ni kwa sababu amefanya kazi na kwa bidii na kwa upendo. Asante sana. Swali langu ni hilo.
Naam. Asante sana kwa swali zuri sana. Vigezo tunapoangalia, tunakuwa tunaangalia mtu ambaye anajulikana na watu wote Burundi, kwa mfano sasa hivi, ambaye anapendwa pia na watu wote, ili aweze kutuwakilisha vizuri zaidi. Alafu na contract tumesaini ya miaka 2, kwa hiyo kuanzia sasa mpaka miaka 2 inayokuja itakuwa anatumika na sisi.
Wewe.
Nawasalimia, naitwa Alan kutoka Indundi Magazine.
Swali lingine?
Nimpongeze sana dada yetu Natasha na niwapongeze sana Azania kusaidia sana ya nyumbani, kwa sababu kampuni nyingi, industry nyingi zipo, lakini haziwapi dili wanamuziki wa kwetu.
Asante.
Na mwanamuziki ni kioo cha jamii, pia mwanamuziki sauti yake, jina lake linaweza likakusaidia wewe mfanyabiashara kufikisha mbali vitu vyako. Swali linakuja hapa, Natasha, kutumika na Azania utawasaidiaje? Utatumika nao vipi? Unajipanga vipi? Nguvu zako na management unaziaminia kweli kweli kwa Azania?
Natasha ni mwanamuziki, ashachukua awadi nyingi alivyosema mwenzangu, na ni mwanamuziki pia kiwango chake kutumika na kampuni ama waanda show sio kitu rahisi sana. Je, mmemwezaje kusema ikae hapo? Mshiko wenu uko vizuri kama sio siri? Mmeongea vipi?
Nzuri sana.
Asante.
Asante sana. Kwanza ningesema mnajua Natasha bila tu sio kampuni, mi nafanya kazi kama mimi kwa kazi zangu mimi mwenyewe. Imagine sasa kazi za Azania, nawaza nitapitisha na nitaweka bidii ili hata wao wanifanyie tena zingine contract. Wataweza sema Natasha, miaka 2 ni ndogo, acha tufanye hata miaka 10. Unakutana na mimi naishi na wengine wanaishi na nakuwa niko fresh. Na wengine pia kampuni zingine zitaweza nitafuta kuona kama nina bidii, nimefikisha Azania kuna sehemu ipo, kwa sababu ni kampuni kubwa na ni kubwa kabisa. Lakini wataweza sema Natasha kuna sehemu alifikisha Azania, kwa nini na sisi tusimuite ama tusiti wengine waimbaji? Nawaza nitatumika, nitafanya kazi vizuri na watu watapata vitu vizuri kwa sababu watanenepa, na ule mwana atakuwa anataka kugonda atagonda, akikula mandazi, cake, inaelewa. Sasa kwa Natasha kuna raha na kuna kazi. Hapa ni kazi tu, yeah. Ndio. Na wewe pia? Okay. Asante.
Nawasalimia kwa jina ni Landry Promoter kutoka HIT Top TV. Cha kwanza ningependa kwanza tumpongeze Natasha Labamba kwa kumpongeza, kwa kumpigia makofi sio watangazaji.
Asante. Asante.
Maana sisi ndio tumefanya au wakubwa wa companies wamjue, wamuone na waone kazi zake.
Yeah. Yeah.
Na tungemwongea tena makofi pia tena. Asante sana watangazaji. Nilikuwa kwanza nimpongeze Natasha Lanamba kwa kupata na muda wa kusaini mkataba na Azania ni kitu kikubwa sana na ni kitu ambacho kitafanya muziki wetu ubadilishwe jina.
Asante. Yeah.
Na ningependa sasa kuuliza Natasha Lanamba, Natasha, je, hii contract itasaidia nini muziki wa Burundi? Asante.
Asante sana. Asante kwa kunipongeza na mimi namshukuru Mungu. Kwanza ningesema hacha ni washukuru waandishi wa habari wa journalist, nukuri ndabashimiye cyane. Aho ngeze ndibaza ni mwebwe muri intambwe ya mbere. Number 1 naweza sema ni nyinyi mnanifanya kuwa Natasha. Mimi mwenyewe siwezi, hata kama nitafanya mambo yangu, nafanya muziki mkubwa, bila waandishi wa habari mimi siko kitu. Na pia mjipigie makofi waandishi wa habari kwa hii kazi napata ni ajili yenu. Sawa. Ulikuwa uliuliza swali gani? Nifanye? Ulisema nini ya mwisho?
Itasaidia nini muziki wa Burundi?
Itasaidia nini muziki wa Burundi? Utasaidia sana kwa sababu kwa Natasha unaelewa, unajua kwa vitu ambapo ninavyo vikiongezeka hata moja kuna kitu kinasaidia. Kama Natasha mlikuwa mnamuona mweupe, leo nitakuwa mweusi. Hivyo kuna kitu kitasaidia kwa sababu naendelea kuishi vizuri, naendelea ni timu yangu inaendelea kuwa vizuri na watu wa karibu, unakutana yale mambo mawili yalikuwa yananisumbua yananisaidia. Yeah. Naweza itasaidia na pia itasaidia wasanii kukua na kwanza wasanii ni kutumika na nguvu, kwa sababu kuna watu ambao wanajua hawatuoni, acha basi nitoe kanyimbo kamoja hivyo, lakini watasema acha sasa tufanye kama Natasha, acha tupigane. Kumbe mu miaka 5, mu miaka 10 kuna kampuni 2 3 zitatuona. Yeah, ndio hivyo.
Asante, mimi naitwa Patrick Wajo. Nina swali kwa Natasha pia na Azania Group. Tunaona Azania Group haifanyi farini tu, haitengeneze farini tu.
Mi swali langu kwanza niwapongeze na mimi pia kwa sababu ni kitu kikubwa ambacho mnakuja kufanya sasa hivi.
Asante.
Lakini mliongea mengi kuhusu mkataba na kila kitu, lakini kuna kitu ambacho sikusikia. Mtanisamehe sana, lakini kuhusu hela sijui kama ni like ni siri au vipi.
Haina shida.
Mimi ningependa nijue kwanza ni mshiko gani ambao Natasha aliokubali kusema asaini mkataba. Asante sana.
Na we pia utaweza tuambia mshahara wako ni ngapi? Hapa hapa. Ukimaliza na mimi naongea. Sawa. Wewe tu ongea. Sitaki kunyongwa. Sitaki mimi kunyongwa niseme pesa kuna mtu Hivyo. Lakini mshahara wa useme, mara nyingi mshahara wa useme. Ukiona mtu anafurahi mpaka anapiga suit, tunaona gisi tu. Ujue mambo yako sawa, niko sawa kwa sababu ni kampuni kubwa naweza sema niko sawa. Tumesaini vizuri na ndio maana ninafurahi na wao pia wanafurahi kwa sababu tunafurahi, maanake tuko happy si wote. Tumekubaliana tuko sawa. Lakini mambo ya pesa hapana. Hatuwezi ongelea kwa sababu tunaweza kutana hata barabarani bila tuyachukua hata cheki, unakutana mambo yanakuwa magumu. Yeah.